Mana y'imbabazi, Mana y'ubuntu bwinshi, twongeye kuboneka imbere y'amaso yawe Mana igitondo nk'iki ngiki. Waturinze mu ijoro, twari tumeze nk'abapfuye ariko uradukanguye. Hari benshi basinziriye ntibakangutse, ariko twebwe Mana twongereye iminsi yo kurama, habwa icyubahiro. Tugeze rero mu rugo rw'umukozi wawe, tugeze hahandi tujya twumvira ijambo ryawe Mana. Umukozi wagiye guhagarara avuga ijambo ryawe, ntaba ari we ahubwo ari wowe ugaragara, igitinyiro cyawe kimugaragareho, ubwiza bwawe bumugaragareho. Mwuka w'Imana yururukire muri iyi nzu, kuko ijambo ryawe ritubwira ngo aho babiri cyangwa batatu bazateranira bavuga izina ryawe, ngo nawe uzaza ubane nabo. Natwe tugeze kuri wa mubare wavuze, turanawurenze. Ngwino ube hagati muri twe, Mwuka w'Imana dusure, Mwuka w'Imana tunezeze, Mwuka w'Imana dufashe. Umukozi wavuga avugishijwe nawe, natwe dutege amatwi twumve icyo ijambo ryawe ritubwira. Urakoze rero kuri Imana yumva gusenga kwacu no kwinginga kwacu, byose tubisabye mu izina ryawe ryera Yesu, urakoze, amen.
Amina. Tunasema karibu kwa neno.
Amina, asante. Ah, Yesu asante. Tunamshukuru Mungu Baba ambaye ametupatia tena neema na kibali ya kuwa mbele zake asubuhi ya leo, maana ni kibali ya ajabu ambayo tumekubaliwa na Mungu. Wengine walitamani kuwa kama sisi au kuona siku ya leo, lakini haikuwezekana kwao. Kwa hivyo tumupe sifa na tumshangilie kwa makofi, maana amestahili. Tunaenda kusoma katika kitabu cha Ezekieli sura yake ya 33 vesi yake ya 10 hadi 11. Neno la Mungu linasema hivi: Ewe mutu, waambie Waisraeli jambo hili, ninyi mwasema tumezidiwa na makosa na dhambi zetu, tunazofika kwa sababu yake. Tutawezaje basi kuishi? Basi waambie kama niishivyo mimi Bwana Mwenyezi Mungu, naapa kwamba mimi sifurahii kifo cha mtu mwovu, bali napenda mtu mwovu achane na mwenendo wake mubaya apate kuishi. Tubuni, acheni na mwenendo wenu mubaya, enyi Waisraeli, kwa nini mwataka kufa? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya ni maneno ya wana wa Israeli na jibu la Mungu kwa watu. Watu wengi wakiwa katika shida ya dhambi, na ni wengi sana wana malalamiko, wamezani ya kwamba Mungu hawezi kusamehe na Mungu hawezi kuwakubali tena. Lakini neno la Mungu linasema hivi: sababu gani unaitika ukubali ukufe katika dhambi? Neno la Mungu linasema urudie, atakusamehe. Yeye ni mwingi wa rehema, anataka kila mtu afikie toba, anataka kila mtu aingie katika uzima wa milele. Yeye hafurahie na kifo cha mwenye dhambi. Dhambi zinafunga watu kwa njia mbalimbali, na anayetenda dhambi wengi wanasema wanazifanya lakini hawajui. Lakini hakuna dhambi zenye mtu anafanyaka bila kujua. Dhambi zote mtu anazitenda na anazijua. Je, ukinywa pombe haujui kama utalewa na utasema maneno mabaya na utafanya mambo ambayo hayafanyiki? Je, kusudio la kutukana mwingine kitusi kibaya, ile kitusi haujui kama ni kibaya ya kuvunja moyo na kujeruhi mwingine moyo, unakitamka sababu ulikusudia, ile ni dhambi. Na sasa walio wengi wanaficha dhambi, wanasikia haya ya kuzisema dhambi ambazo walifanya na kuzitubu. Na ndivyo watu wengi walivyo kanisani. Wamekwisha kubatizwa tayari, wamekula meza ya Bwana, lakini wanaishi kanisani, ndani yao wanajutia yale waliyoyafanya, lakini kuyatamka, kuyatapika Kusema mimi nilisema uongo kwa ajili ya fulani, inamwishia, inamumalizia ndani. Ile dhambi inamchoma mule ndani na itamuua. Lakini neno la Mungu linasema hivi leo, ukigairi, yaani uchukie ile. Kuchukia maana yake kitu kenye mtu anachukia ni kukitupa, si vile? Kitu kichafu mtu hawezi bakia nacho. Tupa, yaani uitapike, uiache. Hautakufa mwa zile zambi ukiziacha na unazijua kweli kweli. Tubu mbele za Mungu. Anasema kwa nini unataka kufa katika zambi? Yeye anataka tumrudie, anataka kila mtu amrudie. Amefanya kazi yote, amekwisha kumtuma mwana wake wa pekee, amekwisha kufa kwa ajili ya makosa na dhambi tulizozifanya. Yeye anataka sasa kila mtu aje kwa Yesu atubu dhambi, na hakuna dhambi ambazo Mungu hawezi akasamehe. Anasema hata zingekuwa nyekundu kama damu, atazisafisha ziwe nyeupe kama theluji. Lakini kwa leo watu wanafanya dhambi kama vile wanakula chakula bila aibu. Mtu anakamata fimbo anapiga mwingine hadi kufa. Mtu ambaye Mungu aliumba kwa mfano wake, mwanadamu kama wewe, bila huruma unajikamatia hatua ya kumhukumu, na hukumu ni ya Mungu. Na Biblia inasema kipimo ambacho unapimia mwingine hicho hicho ndicho utakachopimiwa, na atakayeua kwa upanga atauawa kwa upanga. Zile fimbo ambazo uko napiga wengine kwa leo, acha Mungu mwenyewe ajikamatie hatua juu ya mtu ule. Unaweza kumuua, lakini je, ile hali yenyewe uko namupiga mafimbo hadi kufa itakuwa inakurudilia tu. Mungu atusaidie sana. Anasema tugairi, tugairi, tuchukie yale ambayo tulikuwa tunafanya. Wana wa Israeli aliwaambia, mgairi njia zenyu mbaya, msiache, mwache, yaani mzichukie. Waliabudu miungu migeni, walikuwa katika mambo ambayo hayaeleweki, na Mungu akachukizwa. Lakini anawauliza, je, mwataka kufa katika mambo haya? Je, na wewe unataka kufa katika zile dhambi zako? Leo neema ingali, zile dhambi ambazo